Lengo langu kuu ni kuhakikisha kuwa unaburudika na kujifunza. Basi nimekuandikia kisa hiki kinachoitwa Safari ya Mbeba Begi, kilichosimuliwa kwako nami Dani Bensoni. Natumai utajifunza ikiwa tu unaweza kuamua kujifunza ndani ya kisa hiki. Kila mchana majira ya saa 7 au saa 8 nilikuwa nikimshuhudia kijana Francis akiwa anabeba begi lake mgongoni na kwenda matembezini. Alikuwa akielekea kwa marafiki zake kwa ajili ya kubonga stori za hapa na pale ili tu kuhakikisha muda unasonga mbele na wanaimaliza siku hii ili waweze kupata kuiona siku nyingine. Mara chache Francis alikuwa akipata tenda za kufanya kazi, hakuziachia kabisa, kwani alikuwa hachagui kazi yoyote ile, yeye alikuwa akijali maslahi tu. Ilikuwa imepita kama wiki moja nikiwa namshuhudia Francis akiwa anatoka na kurejea na begi, kwani ni wazi kuwa safari hii alikuwa hajapata tenda, huku kila siku mimi nikibaki na mawazo na maswali mengi kichwani kwangu, alikuwa akihifadhi nini katika begi hilo? Ndipo nikaamua kuongozana naye siku moja katika viwanja vya mpira ili tu tukaweze kutazama soka, maana sote tulikuwa wapenzi wa timu yetu ya mtaa ambayo ilikuwa ikicheza siku hiyo. Wakati mimi na Francis tukiwa watazamaji tu kutokana na kutokutunukiwa talanta hii ya kulisukuma gozi la ng'ombe. Kama kawaida yake, Francis alivalia suruali yake ya jinsi, fulana nyeupe, laba nyeupe, bila kusahau kumalizia kukobeka begi lake mgongoni. Akajitazama kidogo na alipohakikisha kuwa amependeza, akaniambia kuwa tayari sasa tuondoke. Wakati huo mimi sikuwa na mambo mengi zaidi, nilivalia tu marapa yangu miguuni, nikaongeza na koti, jioni nisisikie baridi wakati wa kurudi. Safari yetu ilianza moja mbili kuelekea katika viwanja ambako ndiko mtanange huo ulikuwa ukipigwa siku hiyo. Tukiwa njiani, nilinunua karanga pakiti mbili, moja nikampa Francis na nyingine nikabaki nayo mimi. Karanga zile Francis alizifungua na kuziweka katika mfuko wake wa suruali na safari yetu ikasonga mbele zaidi. Nikanunua juisi. Baada ya kumpa Francis, hakuweka katika begi wala kuiweka popote, bali alikuwa ameishika mkononi tu. Upande wangu sikuwa na habari ya kuhifadhi zaidi, nilikuwa nikila kila nilichokuwa nikikinunua na kumaliza. Maswali yalibaki kuwa kwa nini Francis hali wala kunywa. Niliamini kuwa anaweza kuwa ameshiba, lakini kwa nini asikatae? Ila nilishindwa kumuuliza kabisa. Tukiwa katika shamra shamra za kushangilia mpira, mara beki mmoja aliyekuwa katika harakati za kuokoa mpira usizitikise nyavu zao alipiga shuti kali mno ambalo lilifika na kupiga kopo la juisi ya Francis, nayo ikamwagikia na kuchafua fulana yake nyeupe. Kitendo kile kilimfanya Francis kughadhabika sana, lakini akakosa wa kumwambia na kubaki akijilaumu kuto kuinywa juisi hiyo na kuimaliza mapema kama ilivyokuwa kwangu. Pole sana rafiki yangu, bahati mbaya tu. Vipi, hauna kitambaa katika begi ijapo ufute, au kama una sweta vaa ufiche hilo doa basi. Sina humu. Huna? Kwani humo mna nini? Mbona begi kubwa sana? Hamna kitu, lipo tupu tu. Yaani ina maana huwa unabeba begi tupu kila siku, kwa nini usiliache nyumbani? Basi tu huwa napenda na inanipa muonekano mzuri. Licha ya kuwa nilishangazwa na yeye kubeba begi tupu, lakini hata jibu lake pia lilinishangaza zaidi mno, kwani sikuwahi kujua kama begi tupu huongeza unadhifu kwa binadamu yeyote yule. Na tukarejea nyumbani pamoja mimi na Francis. Jifunze. Wengi maishani mwetu tunatembea na mabegi matupu bila hata ya kutambua, na tunaendelea kuyabeba tu kwa kuwa hatujatambua kuwa ni mabegi matupu. Tunaishi karibu na maadui zetu bila kujua, kwani kubaki umeng'ang'ania marafiki wengi, ndugu wengi wasio hata na msaada mbele yako, hata kimawazo tu, ni sawa na kubeba mabegi makubwa halafu yakiwa matupu. Kuna rafiki wengi, ndugu wengi, watu wengi ambao hubaki kukosoa tu pale ulipokosea, lakini si msaada kwako. Wachukulie kama begi mtupu lisilo na kazi kwako. Kuruhusu kunyanyasika, kusemwa, kunyenyekea kwa kuwa hauna kipato, umesaidiwa naye au nao kufuatia kile uambiwacho na ukidhani kuwa ni msaada kwako, wakati sio, pia ni kubeba begi tupu.
Lisilo na msaada, aheri kubaki na mifuko ya suruali, shati au hata koti, ikiwa tu una uhakika kuwa itakuhifadhia vitu vyako. Yaani namaanisha achana na marafiki wengi wasio na msingi wala msaada kwako, ndugu wasiopenda uwe wewe bila wao, kwani ndio mara nyingi huwa ni kikwazo katika mambo yako. Natumai umejifunza, basi wafunze na wengine kwa kushare audio hii pamoja na maandishi. Pia unaweza kusubscribe YouTube chaneli yangu kwa kutafuta DM Simulizi.